Elikunda TV.
Yes, leo nipo kitaa cha Uswahilini na niko na mshikaji ambaye anawakilisha mtaa kwa kipande cha Uswahilini. Anaitwa Dulla Makabila. Dula, ni aje?
Kama kawa, niambie mzee.
Fresh, harakati zinaendaje?
Bwana Mungu anasaidia mzee.
Leo nimetembelea mitaa yenu, yani mitaa wewe kujidai, na nimeukuta mitambo unajidai huko studio, naona uko unarekodi ngoma mpya. Ngoma mpya unaachia lini kwanza?
Ah, hii ngoma bwana tulipanga tuachie leo, yani mpaka muda huu nimekuwa imeshatoka, lakini producer hapa nimekuja nakwambia bwana, nilichelewa kuamka, shemeji yako alikuwa anaumwa hivi na hivi, kwa hiyo nahisi tutaachia asubuhi kesho, kitu kama hicho ya.
Unahisi siri ya wewe kuwa hapa ambapo upo na unaendelea kumaintain status yako mpaka kufikia hapa, kwa sababu ni watu wengi ambao wanakuja kufanya mziki wa singeli, lakini baada ya siku mbili tatu wanapotea. Siri ya wewe kuwa hapa ni nini?
Kikubwa ni uwezo. Cha kwanza uwezo unachangia. Najua Watanzania wanataka nini, najua ni timing gani zinatakiwa zifanyike katika mziki. Kwa hiyo najua pia mimi ni hitmaker, kwa hiyo hitmaker yote lazima aishi kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni baraka ambayo Mungu amenijalia. Tupo wengi tunaimba najua, lakini kuna watu wanakuja na nyimbo mbili wanapotea, mwingine anatoa nyimbo tatu anapotea, nyimbo tatu, nyimbo maka tano, alafu anatoka kabisa kwenye map. Kwa hiyo Makabila leo kuendelea kustiki kwenye huu muziki, hii inaashiria kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi naona uwezo wangu ndio unafanya niendelee kuwepo.
Wewe unaamini katika beef?
Sidhani kwa sababu mimi sikutoka kwa kuwa na bifu na mtu. Unajua ukiwa katika bifu inabidi ili uendelee kusurvive lazima uendelee kuwa na mabifu siku zote. Mfano ukitoka labda kwa njia labda ya kiki, ili uendelee kusurvive lazima kiki zisicheze mbali na wewe. Kwa hiyo hiyo itakutesa. Kikubwa ni uwezo tu wa ngoma kali, watu wana respond, wana subscribe YouTube yako, wanakufuatilia. Yani hicho ndio kitu kikubwa. Lakini ukisema leo eti ni mchokonoe fulani ili anijibu niwe mkubwa, haiwezekani. Huwezi kukua, yani huwezi. Mimi siamini katika hicho.
Na kwa upande wa kiki, yani wewe kiki unaipa nafasi ngapi katika kazi yako?
Mimi kiki siipi nafasi. Sipi nafasi. Sema kuna matukio yanatokea ni ya kweli, ila mwingine anaweza kahisi labda vile ni kiki au vipi. Mfano mimi nilizoshuaga nimebaka mwanafunzi. Bro, sijui chochote. Yani niko Arusha napigiwa simu na Sholo Mwamba. Mdogo wangu nasikia moja mbili tatu, nikamwambia mbona mimi sijui chochote. Kwa kuna vitu vingine anazusha mtu, alafu inaonekana wewe labda umetengeneza labda attention labda ili labda ufanye nyimbo au ufanye tukio lolote.
Ilikuasiri kwa namna yoyote hiyo issue? Ilikuasiri kwa namna yoyote hiyo issue ya kumbaka mwanafunzi au kutembea na mwanafunzi?
Yani athiri, sababu nusu ya Tanzania walikuwa wanaamini mimi nipo jela. Na hata kazi sikupata, mapromota kunipigia simu. Mpaka siku inafika mimi show nilizopokea zilikuwa ni chache, ni tofauti na siku nyingine ambazo hakukuwa na hizo skendo. Kwa hiyo ile imeniathiri kinoma noma. Kuna watu wazima ambao hawafuatilii singeli ila wananipenda. Kwa mwingine anavyosikia moja kwa moja analipitisha lile swala. Anaona kabisa huyu msanii kumbe muuni, unajua zile ndio wale wale. Yaani anavyochafuka Dulla Makabila amechafuka singeli, sababu mimi najua nina nafasi kubwa kwenye huu muziki.
Kwenye muziki wa singeli, kitu gani ambacho unaona kinapungua sana? Unatamani watu wote ambao mnaimba muziki wa singeli unatamani mfanye hivyo ili kiweze kuwa sawa?
Uandishi. Si hatuandiki. Yaani hatuandiki, yani mtu akitoka huko na mizuka yake kaikiwa biti kaimba cha kwanza na cha pili vifanani, lakini akitoka hapo anagawa nyimbo yake anaondoka nayo. Kwa hiyo uandishi, yani sisi waimba singeli ni wagumu sana kuandika. Hawaamini kwenye kuandika. Afu hawajui kama muziki ndo maisha yetu, muziki ndo nafasi tunaheshimika, wengine tunaingia sehemu ambazo hatukuishi kuingia. Mimi sikuwahi kuwaza kama siku ningekuja kukaa na Diamond au ningekuja kukaa na Jakaya Kikwete au ningekuja kukaa na mtu kama Eddy Kenzo, lakini leo singeli imenikutanisha na wale watu. Kwa hiyo why singeli nisichukulie serious, nisichukulie ndo maisha yangu? Umeona, nakuwa nakosea. Mimi sikusoma, kwa hiyo hii kama baraka tu nimeshushiwa. Sasa sina budi hii fursa kuitumia, na kitu chochote unapofanya kama ndo maisha yako, kazi yote unapofanya ndo maisha yako, uweze hata siku moja kuletea masiara. Ila ukifanya kama kupoteza muda, sawa, nao pia nakukataa. Yani kazi ukichukulia poa na nakuchukulia poa.
Ikitokea tangazo ambalo linatakiwa Dulla Makabila afanye, lakini akatafutiwa watu hao wawili achague kati ya watu wawili, inabidi afanye na huyu na mmoja kwenye hilo tangazo. Wakamchagua Diamond na Harmonize. Alafu akamwambia chagua mmoja kuwa naye hilo tangazo, lakini biti itakuwa na Singeli, utamchagua nani?
Nasibu.
Kwa nini Nasibu?
Ameshanionyesha kwamba Singeli anaweza kufanya. Ya, na si ameonyesha. Na mara nyingi huwa anapandaga naye stage na anafanyaga naye Singeli. Yeah.
Ushatamani kufanya naye collab au tayari una collab naye?
Natamani tu. Vitu bado havijakuwa, ila vikiwa kila kitu kitakuwa open.
Hivi Dulla Makabila na mademo ngapi?
Mimi na Ken kuliko ndugu mwanangu. Wanawake wengi sana nao, wengi. Na wanajuana na wananipenda hivyo hivyo, kwa hiyo fresh.
Unapochagua mwanamke huwa unazingatia nini?
Eh?
Unapochagua yani mwanamke, yani Dulla Makabila anapochagua mwanamke huwa anazingatia nini hasa?
Sura. Sura. Wanawake zangu mimi wengi sana wana sura nzuri. Wengine wana lazima sura iwe nzuri. Mimi kwanza sura. Vitu vingine vyote hivyo sura. Mwanamke mimi akishafanana na baba yake wala sina mpango naye.
Wanasema Maslay Queen wa mjini au mavideo vixen au wasanii wa Bongo Flava huwa hawapendi wanaume wanaoimba singeli. Hiyo imekaaje kwako?
Sio kweli. We, sina, usiongee hivyo kabisa. Nao mimi na warekodigi. Lakini sifanyi kama Mwijaku. Ila nabaki nazo tu ndani. Sio kweli bro. Mimi wachumba wananasa sana.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.